2966. Lakini pia kumbuka tupo live kabisa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Unaweza kwenda pale pia ukatuandikia maoni yako na sisi tunayaona vizuri. Tayari Abel Kilumbu yuko hapa kwa ajili ya Lenzi, dakika 35 hizo baada ya saa 12 kamili za asubuhi. Karibu ndugu yangu.
Bwana, wakati wastani wa umri wa kuishi nchini Tanzania ukitajwa kuongezeka, jambo la ajabu kaka, umeongezeka.
Umeongezeka eh? Unaona mambo yamekuwa magumu hivi.
Wastani wa kuishi.
Wastani wa umri wa kuishi
Mambo yanakuwa magumu bado.
Hiyo inaitwa life expectancy.
kaka, kaongea kizungu kaka, umeongea kimombo
Yeah.
Amejitenga.
Average ya watu kuishi katika dunia. Nchi ya kwanza ni Japan, nakupa takwimu.
Sasa ndio sasa kwa Tanzania imeongezeka kutoka miaka 66 na miezi 9 mwaka yani sasa hivi ndio tumefikia miaka 66 na miezi 9 mwaka 2025, lakini mwaka 2023 ilikuwa miaka 66 na miezi 4.
Nchi ya kwanza ni Japan.
Kwamba walau sasa kuna matumaini kwamba walau tutaushuhudia uzee kama ukijitunza kidogo.
Miaka mingapi? 60 na?
66.
66 na miezi 9.
Hiyo ni maana ndo ukivuka hapo maana yake sasa wewe ulitakiwa kwenda, lakini ni mambo ya huruma.
Hii mwaka huu sasa, ni tafiti za hivi karibuni. Umevuka matarajio. Sasa wastani sijui umegawanya kwa idadi shekhe.
Umevuka matarajio. Matarajio yake, matarajio.
Lakini hiyo Abeli, hiyo okay, kuna lens yako sijui, lakini ni kwamba tunaposema miaka 66 maana ni kwamba kuna mazingira ya nchi yetu sisi inakadiriwa watu kuishi kwenye kiwango hicho.
Ni makadirio.
Sawa? Makadirio. Sawa. Sio kama watu hawavuki.
Watu wanavuka
Watu wanavuka, watu wanaenda mpaka 100, mpaka 90, mpaka ngapi?
hata 200 watu hapo.
Kaka, nitakuja na orodha unaostahili kuvuka. Tabia gani na gani ukifanya haustahili kutoboa.
Hawezi kutoboa.
Stahili kutoboa.
Bwana, sasa tafiti zinaonyesha kuwa raia wa Tanzania wanapoteza wastani wa mwaka mmoja na miezi 8 hadi miaka 2 na miezi 2 ya kuishi kutokana na kuvuta hewa chafu. Yaani pamoja na kwamba wastani wa umri wa kuishi umeongezeka, lakini kama isingekuwa kuvuta hewa chafu huenda ingekuwa mwaka mmoja plus zaidi ya wastani unaokadiriwa sasa, kwa sababu wengi wanakufa kwa makadirio ya wastani wa chini ya mwaka mmoja, yani kwa maana mwaka walitakiwa waishi mwaka mmoja zaidi, lakini wanakufa kutokana na kuvuta hewa chafu nchini Tanzania pekee.
Moja.
Sasa hii ni kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanywa pia na Shirika la Afya Duniani kiangazia kiwango cha uchafuzi wa mazingira duniani specific katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Sasa hii ya Tanzania ndio inaishtua zaidi kwa sababu kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika ni kwamba kila siku uwezekano wa wewe kukutana na kuvuta hewa chafu ni 99.9%.
Kubwa sana kweli, hiyo nakubaliana nayo.
Nakubaliana nayo eh? Yaani haijalishi uko wapi, katika mazingira yoyote yanayokuzunguka, hata ukijifungia tu ndani, uwezekano wa kuvuta hewa chafu
Tavuta hususan sisi ambao tuko mjini huku, sisi muda wote
muda wote kaka. Hiyo unafanya zako mazoezi vizuri tu, lakini ukikimbia barabarani tatizo.
tatizo. Hata uwanjani, viwanja vipo karibu na barabara,
Yaani chochote unachokifanya wastani uwezekano kukutana na hewa chafu.
nyumba ya kuishi ipo barabarani, magari yanapita kila mahali pembeni ya nyumba yako,
Yaani na mbaya zaidi
Viwanda bubu.
viwanda bubu, unalala nyumba nje, nyuma kuna gereji, kuna mtu anapiga zake mashine ile ya kutoa upepo wa kutosha, unakwenda kwako.
ukikosa waweza kuvuta
Hiyo nakubaliana nayo.
Nakubaliana nayo eh? Sasa hizi ni tafiti za kisayansi na usingekubaliana nazo unatakiwa kupinga kisayansi. Tafiti zinapingwa kwa tafiti.
Kweli.
Sasa hii ni hatari zaidi. Kwa sababu hiyo 100% kwa wastani, maana yake 99.9% ni 100% hizo Kwamba wewe utavuta tu iwe utake ama usitake.
100 hiyo.
Ukikosa kabisa kabisa moshi, ukikosa moshi kabisa basi hata miguu basi utakutana nayo.
Hata viatu. Ukikwepa kote tena viatu vyako mwenyewe.
Kwa nini ukwepe? Yaani huko kwenye kaka nchi alafu usivute.
Jamani.
Sasa hii ya hewa chafu ndio inaotutesa zaidi, kwa sababu kwa mujibu wa tafiti ambazo zimewahi kufanyika ni kwamba chanzo kikuu cha maradhi mengi yanayosababisha vifo ni maradhi yanayotokana na mfumo wa upumuaji, ambao chanzo chake sasa ni kuvuta hewa chafu.
Kwa mujibu wa tafiti, kwa mfano kuna tafiti iliyo kufanywa mwaka 2019 ilionyesha kuwa vifo vinavyotokana na kuvuta hewa chafu nchini Tanzania ni asilimia 12.92 ya vifo vyote nchini vilivyowahi kutokea. Sasa hii hapa leo ni kwa nota kaka. Leo ni kwa nota. Kupo kwa tafiti. Ili kujua ukubwa wa tatizo tunalozungumza hii leo, tukimulika kiwango cha hewa chafu nchini Tanzania ambacho kinaathiri asilimia kubwa ya maisha ya wengi. Sasa hii kuna ile ambayo inaepukika na kuna ambayo hauwezi kuepukika. Kwa mfano hii tunaozungumza hapa, tukiweka kwa ujumla ni kwamba bwana, nchi zinazoendelea zinaathirika zaidi na uchafuzi wa mazingira, hususan uchafuzi wa hewa.
Kuepuka.
Lakini kuna yale ambayo yanaepukika ikiwemo matumizi ya kuni na mkaa.
Na mkaa.
Yale bwana yanaepukika. Yanaepukika kwa sababu yale ni kati ya vitu ambavyo vinatajwa kwenye nchi zinazoendelea kama Tanzania kuwa ndivyo ambavyo vinachangia kwa asilimia kubwa vifo vya watu wengi zaidi. Kwa mfano, ripoti ya shirika la afya duniani WHO ilieleza kuwa takriban watu 600,000 hufariki dunia kila mwaka barani Afrika pekee kutokana na masuala haya ya kutumia kuni na mkaa, kwa kuvuta moshi ule unaotokana na kutumia kuni na mkaa ambao unasababisha magonjwa makubwa kwenye mifumo ya upumuaji kama ambavyo nimegusia awali kuhusiana na chanzo cha vifo ambavyo vinachangiwa kutokana na maradhi yanayotokana na mfumo wa upumuaji, ikiwa ni asilimia hizo 12.93. Sasa hii ya matumizi ya mkaa ni matumizi ya kuni tunaweza tukaepuka kwa sababu ipo ndani ya uwezo wetu, na hii imemgusa kila mwanajamii, na mmoja kati ya watu ambao wamewahi ni mashuhuda wazuri wa madhara ambayo yamesababishwa na matumizi haya yaliyokithiri ya kuni na mkaa, kaka, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa mwenyewe aliwahi kukiri kwamba hii iliwahi kuathiri pia familia yake. Tujikumbushe kidogo alichowahi kusema kuhusiana na matumizi haya ya kuni na mkaa.
Kuni, na imeleta athari kwa mama yangu, bibi yangu na wadogo zangu wa kike ambao wamekuwa wanakipika wakati wote. Na athari hii moja ni ile kuyafanya macho yasiwe meupe kwa sababu ya joto, moshi ambao macho yanapata athari. Lakini mbili, maumivu ya kifua, kuonekana huko ndani kuna moshi na kuleta madhara makubwa, na wakati mwingine hata pia kuwasababishia kansa na matibabu, matatizo ya kifua kikuu, kwa sababu ugonjwa huu unakwenda unazalisha na magonjwa mengine. Swala la afya ni muhimu sana, na madhara ambayo yametokea, nyie ni mashahidi. Wenzetu wa kanda ya ziwa kule tumesikia kunakuwa na mauaji mengi sana ya vikongwe, na wakawa wanasema ni kwa sababu ya imani za kishirikina.
Nasikia hiyo?
Ndio.
Kwa bwana yeye hadi macho yanakuwa mekundu, unataka kupika. Unataka kupika, unataka kupuliza. Lakini kuna moja kati ya tafiti ambazo ziliwahi kufanywa kwenye matumizi ya kuni kwa mfano. Daktari mmoja aliwahi kusema kwamba makadirio ya kawaida mtumiaji wa kuni kwenye kupikia kwa zaidi ya saa moja, yani akitumia labda masaa matatu na kuendelea, ni sawa na kwamba amevuta sigara pakti mbili, ni sigara 40. Yaani ule moshi unaoingia kwenye mapafu pale, puliza nini? Unajua sasa hivi kuna kipindi fulani kuna challenge moja ilipita hapa. Ilikuwa ni challenge ya hovyo tu. Ya wadada kidogo, kupuliza moto. Uliwahi kuona ile na chochea chochea kidogo, challenge fulani bwana, nini ili kipimo chako wewe kwamba wewe ni wa kienyeji, basi hakikisha unajua hata kupikia kuni na nini.
Ah, ndio.
Ilikuwa ni vitu vya hovyo ambavyo kiukweli vinaendelea kuhamasisha matumizi ya kuni na mkaa, jambo ambalo serikali pia inapigania tutoke huko sasa kuelekea sehemu salama zaidi ambapo itatunza afya zetu, lakini afya za dunia na wale wanaotuzunguka na viumbe hai wengine, na mazingira kwa ujumla wake.
Nishati safi na viumbe vingine duniani na mazingira.
So mazingira ndipo ulipo uhai wa viumbe vyote hai. Sasa hii ndio ambayo imetengeneza mjadala mkubwa kuhusiana na ongezeko hili la vifo vinavyotokana na watu kuvuta hewa chafu. Na hewa ambayo inazalishwa majumbani ni hizi za matumizi ya kuni, mkaa, hata wale wanaochoma taka ovyo, unajua zile
Uchomaji wa taka ovyo.
ndivyo ambavyo vinapiganiwa kelele sasa. Kuna kipindi fulani naye mkiweka utaratibu mbalimbali bwana, utaratibu wa kuteketeza vitu, msiteketeze vile vitu vyenye kemikali ovyo ovyo. Labda mtu mwingine bwana, ukitaka kuchoma hii, kuna utaratibu wake wa kufuata kwa ajili ya kuepusha walau madhara zaidi ambayo pia yanatokea sasa na yanatarajiwa kutokea zaidi mbeleni kutokana na kuendelea kutunza hii tunaita unatunza matatizo haya.
Na hiyo kwa mfano hiyo ya masuala ya uchomaji wa uchafu kwenye makazi ya watu, kuna ile dhana tunaita wanaita water pollution, yani uchafuzi wa mazingira, uchafuzi wa vyanzo vya maji. Paka kuna kitu inaitwa air pollution, noise pollution. Yani kuna watu leo wanaishi mitaani lakini kuna baa kwa mfano, sawa eh? Au kwa mfano kuna zinatajwa kwa mfano nyumba za ibada, sawa, zimekuwa zikipigia watu nini makelele. Sasa katika moja ya vyanzo vya uchafuzi wa mazingira, sawa, inaenda zaidi paka kwenye makelele. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya maeneo yani mtu amejenga haeki sound proof. Sasa wakija NEMC, hii ni hatari kwa maisha ya watu, kwa akili za watu. Wewe umejenga kwa mfano baa yako, lakini ile baa pale mtaani watu wamerudi makazini bado hapo muziki. Tena unaanza kwanza nini makelele. Sasa watu kwa afya zao za akili na moja ni chanzo kikubwa sana katika uharibifu wa mazingira yao.
Tei. Usihame huko anapokaa. Jamaa bwana, sisi tunaongelea vitu vingine na tueleze matatizo nyumbani kwake sasa.
Anatumia fursa.
Wewe hama huko.
Anatumia fursa yake.
Unajua kwenye uchafuzi wa mazingira ukiiweka hivyo ina upana wake. Jambo ambalo hatuwezi kulijadili hivyo, tutakuwa tunagusagusa. Leo tunajadili uchafuzi wa mazingira lakini eneo la hewa.
Hewa.
Achana na kelele, hizo zote tunajua hizo ni uchafuzi. Hizo ni matatizo kwako nyumbani unapokaa huko.
Hama ushauri wa bure kwa mwana kwa mwana lenzi.
Wewe hama tu. Leo tunaongelea tunaongelea masuala ya uchafuzi wa mazingira upande wa hewa.
Hewa chafu.
Ambazo hewa za majumbani sana sana. Zile za barabarani zile zina siku yake maalum. Unajua zile sauti za kugusa magari yale used na nini nini, ili tuwe na mjadala mzuri. Tuongelee zaidi kwenye upande wa majumbani pale ambapo kunaweza kuepukika kwa kubadilisha mtindo wa maisha, na hii ni kutoka kwenye matumizi ya kuni na mkaa na kwenda kwenye matumizi ya gesi. Sasa ndio dunia ilipo. Ndipo ambapo kampeni nyingi za serikali zinahamasisha watu sasa, jamani, waanzeni kupikia gesi, kufanyaje, tokeni huko, tokeni huko.
Gesi na
Ile masuala ya zamani mnaamka sio ni nini, mnaenda kuota moto ni nini, hatukuwa tunajua tu madhara yake. Unajua kuna vifo vingi vilitokea vya watu kwa kulala na majiko ya mkaa ndani, unavuta carbon monoxide bila kujua usiku, na wanajikuta wanapoteza tu nguvu automatic, haufumbui macho.
wengi sana. Hawajui, wanafikiri umelogwa.
Unajua bwana, mbona amekufa anataka kovu?
Kumbe ni jiko lake.
Ni jiko tu taratibu kavuta usiku kucha,
Jiko inaweza kuua ile.
Amkaa na huo ni kama mnagombania nalo hewa chumbani linakuzidi nguvu.
asubuhi tu. Wewe usije ukathubutu kulala
Nachukua hewa yote.
lazima.
Kwa hiyo ukiamka asubuhi ndo basi.
Sikia amelogwa huyu.
Umeenda na vyumba vyenyewe ndio hizo store, chumba store.
Alilala tu kuamka.
Kapitiliza, kumbe bwana aliyeka jiko pale jifanyie mtaalamu wa AC.
Sikiliza.
Kujifanyia mkemia mkuu wa nchi.
Azalisha joto.
Anzalisha joto, jifanyie TANESCO sasa. Kwa hiyo ni namna ambayo watu lazima iwafikie elimu mbalimbali namna bora zaidi ya kutoka kwenye matumizi ya kuni na mkaa kwenda kwenye matumizi sahihi ya gesi.
Pamoja na kwamba sasa hii na yenyewe pia ina changamoto yake, kwa sababu ili dunia ihame lazima watu wote tuwe na uwezo wa kuhama. Yani sio kwamba kila anayepikia kuni ni chaguo lake. Yani hakuna mtu ambaye atamani kupikia gesi.
Ngoja nikukumbushe kidogo. Unakumbuka zama ambazo tunatoka kwenye antena zile za hivi za Peace and Love? Zile antena zile.
Tulizaelekezea mjini.
Achana zile sasa. Kuna zile ambazo zinakaa juu ya TV zile.
Ndio zile mbili zile.
Zile mbili zile.
Ndio.
Unajua wakati tunatoka kwenda za dijitali sasa hivi, kila mmoja alikuwa na maoni yake.
Lakini tuliposema kwa sauti ya moja kwamba tunaanza, wote tukageuka, na sasa hivi hakuna anayezungumza tena.
Sasa ile ililazimika kwa sababu ulikuwa upati tena huduma.
Sasa ndipo sasa ule ni mfano mzuri zaidi.
Sasa hivi unaweza kuambia mtu asipate huduma ya kupikia kuni.
Sasa ile hiyo nayo vile vile
Inawezekana. Wewe umesema tuhame kama nchi kwa pamoja.
unahama, kuna mtu hapo kijijini sasa.
Unajua kila kitu.
Kana Abel ungeniambia kila nyumba inapewa mtungi wa gesi.
Njia pekee ya kuhama
Ningesema sasa atakayekataa kuhama huyu sasa ukataka.
kuna hizo nini? Kuna hizo initiative za masuala ya nishati jadidifu.
Kaka, siku hizi mitungi kaka, mitungi inapulizwa kaka, mitungi inapulizwa tu inajaa kaka.
Acha hizo story. Umesikia? Kuna zile nini? Kuna zile harakati za nishati jadidifu, nishati mbadala. Sasa hoja msingi ya watu kuhama, kwanza gesi lazima ina gharama nafuu.
Ndio hiyo nilikuwa nazungumza mimi.
Waza kwa mfano gesi kwa mfano 5,000.
Uwezo wa kila mtu kupata.
Hebu waza kwa mfano gesi ni 5,000 ambayo unaweza kuipata. Je, kuna mtu ambaye atahangaika na kuni? Atatembea kilomita 2, kilomita 1 kutafuta kuni?
Kwenda kutafuta kwa au mtu ambaye anataka kukata miti yake aivundike ili apate mkaa, hamna
Kwa sababu sasa unachofanya zile initiative ni kwamba sasa kuna mazingira fulani yanatengenezwa, sawa, kwamba nishati mbadala inakuwa ni rahisi. Kwa sababu hoja ya na hiyo hoja ambayo umeleta, hoja kubwa ni kwamba ni kutunza mazingira, sawa. Na hiyo hoja ambayo umeleta Bwana Abeli, hiyo nao ni ajenda ya kimataifa vile vile. Umeona?
Ni ajenda sio tu ya kitaifa.
Sio Tanzania, hiyo ni ajenda ya kimataifa kwamba dunia imekubaliana kwamba katika karne ya 21 kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Na moja maeneo ambayo yanaharibu mazingira ni ukataji miti na kutumia nishati ambayo zinaenda kuharibu afya za watu, sawa, hususan katika maeneo ya kijijini. Na vile vile, na umenikumbusha mwaka jana kulikuwa kuna mkutano wa unaitwa COP 27. Sawa, ulifanyika kule nafikiri maeneo ya Azerbaijan kule Baku nafikiri. Ajenda nayo ilikuwa ni hiyo. Sawa, COP 26 ilifanyika Misri nakumbuka mwaka juzi, mwaka jana COP 27. Sasa namna gani sasa watu, na hoja vile vile ni kwamba hizi nchi kubwa hizi Marekani, China ambao ni waharibifu wa mazingira watakiwa wa finance, sawa, kuisaidia nchi za wahanga. Kwa hiyo sasa makubaliano ni kwamba lazima nishati mbadala iwe nafuu ili mtu wa kijijini huko yupo Mwanza, Mtwara akiweza kupata gesi shilingi 7,000, huyu bibi hawezi kutumia kuni kwa sababu madhara ni makubwa pale nyumbani. Sasa kuna katika kuhama hivi leo, kwa mfano angalia antena leo ni shilingi ngapi? Hizi antena zetu hizi za tumeingia kwenye digitali.
Bei rahisi.
Bei rahisi, 50,000 70,000 umepata. Hizi vingamuzi.
Sasa umesikia mchungu. Hoja yako mimi nimeunga mkono, ni nzuri sana. Lakini sasa badala ya kutegemea kwamba wale wanaonekana kwamba ni wachafuzi wakuu wa mazingira wa finance, yaani wa finance afya yako wewe, lazima tuangalie sasa kama nchi kuna mpango gani wa jumla ili kupunguza hizo gharama tunazozitamani zipungue. Mimi naona cha kwanza ilikuwa ni lazima nguvu iwekezwe kwenye gesi. Kwa mfano gesi ingekuwa na 100% inapatikana hapa nchini kwa kutumia zile resources ambazo zimeshagunduliwa tayari. Kwa bana, gesi sipo hapo, isafirishwe. Na serikali bado ikaondoa tozo huko, ikaondoa nini kwenye masuala ya gesi na nini, ikabaki kwa ajili ya yani ingebeba mzigo labda asilimia kadhaa kutoka serikalini kusaidia wale ambao umewekeza kwenye gesi kufanya biashara hiyo, bei ingeshuka. Ingepatikana gesi za 2000, gesi za aina mbalimbali, yani watu wangekuwa wanatafuta namna ya kupima kwa ajili ya matumizi labda majumbani ya kupikia, matumizi mengine labda kwa ajili ya majiko makubwa, matumizi mengine kwa ajili ya biashara. Unajua kama ambavyo TANESCO anafanya pia, mita anakuwekea nyumbani sio sawa na kuwekea kwenye kiwanda labda. Kwa ajili ya kuangalia aina ya matumizi ambayo mtu anaenda kuchukulia kwa ajili hiyo. Kwa hiyo hiyo lazima ingeanzia kwetu kuliko kusubiria sasa wale ambao tunawanyoshea kidole moja kwa moja, kwa sababu wale wanachafua zaidi anga ambalo kutokana na maviwanda yao huko na nini, ndo wanatajwa kwamba anga inaathirika zaidi, na sio athari inayokuta Tanzania tu, ni dunia. Kwa hiyo kama ni mgawanyo wa kidunia, tukisubiri hiyo ndo tuje tupate nafuu, tutachelewa sana. Bora tungeanza wenyewe, na kuanza wenyewe wakati mwingine, wakati tunashauri hivi kwa mamlaka kama hizi za nchi na nini, lazima uanze kwanza kubadilisha mtazamo wako wewe. Unajua wakati amesema ambayo imenikaa sana kichwani kutoka kwa mzee wetu Dr. Mengi hayati. Sema yeye katika vitu ambavyo alikuwa anachukia ni kujionea huruma. Unajua? Sasa wewe kidogo, mimi maskini. Hivi nani alikwambia? Unajua kuna neno hii, mimi fulani, mimi siwezi kwa sababu mimi hali yangu no.
Kujionea huruma wakati mwingine kuna kujimaliza. Lazima upambanie kwamba unasema nahitaji hiki. Nahitaji, yani hilo ni hitaji la muhimu kama ambavyo zilivyo huduma zingine za muhimu ambazo unazipigania. Kwa hiyo mimi nahitaji gesi ili kuanzisha maisha kama hujaanza. Mimi nahitaji gesi ili kama sehemu yangu ya kawaida ya maisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu ana.
Kio kwenye hitaji la
Kama unasema kijijini, sio kijijini, kijijini watu wana smartphone. Kijijini mtu anapatikana kwa mawasiliano yote. Kwa hiyo kama ambavyo wanaweka umuhimu kwenye vitu vingine, pia lazima mtu abadilishe mtazamo wake na kuweka umuhimu kwenye afya yake.
Aione gesi kama ni muhimu.
Aione gesi kama sehemu muhimu ya afya yake.
Wakati huo akiona shamba lake lina kuni za kutosha.
Kaka. Kuni badilisha, wewe kuni tengenezea
Ndio nimesema, yani tutarudi
ubunifu mwingine.
pale pale Abel kwamba mambo haya yakiwa bei ambayo ni ya Mtanzania, kila mtu kila siku tena kama tunazungumza sijui kuna mitungi imeanza kupanda bei sijui nini, hiyo ndio inafanya.
Nasema hivi gesi ikiwa
Mimi ningekuwa serikali, ningekuwa mimi ndo serikali, ningeweka kodi kwenye kuni. Kutumia kuni na kodi.
5,000. Sasa kodi kuni unaipata.
Sasa singeweka.
Yaani kuni kuna maeneo ukienda ukitembea unaipata.
Unakutana nayo.
Sasa hiyo tabia
Ningeweka kodi. Ningeweka kodi.
ili
Kama vile ambavyo tunanunua, unajua bei ya magari ni rahisi sana. Lakini ikifika hapa ikifanywa calculation za kodi, bei iliyonunulia ni mara tatu au mara nne kutokana na mwaka wa gari. Kwa hiyo kuni 2000,